Nataka kukashifu ile kitu ilifanyika pale kwa biashara ya Governor Kimani Wamatangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani Wamatangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani Wamatangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani Wamatangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani. Na kama kuna kitu Kimani Wamatangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa tukurudishie. Kati guo. Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa, wamepatiwa kila mtu 5,000. Atuwaimpichi Wamatangi wakasema hiyo ni ujinga, wakakataa. Mimi MCA ya Kiambu na watolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi. Na mimi niseme sitakubali Wamatangi ahangaishwe. Sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huu ahangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Katigu adwaito. Katigu adwaito.